Kutokea katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, hapa Chang'ombe Temeke, mazoezi yanaendelea. Ni mazoezi ya kikosi cha walima zabibu wa Manispaa ya Dodoma, kati kati ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dodoma Jiji wako hapa kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo kesho baina yao na kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi cha Dodoma Jiji chini ya mwalimu Melis Medo wako hapa kuumana dhidi ya Lunyasi. Maandalizi yao ya mwisho yako hapa katika uwanja huu ambao yatafanyika ama utafanyika mchezo huo wa hapo kesho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni mchezo wa pili kwa timu zote mbili, kwa maana ya kwamba ni mchezo wa pili kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mchezo wa pili kwa Dodoma Jiji Football Club. Wote hawa wametoka kwenye michezo yao ya duru la kwanza kwa ushindi. Lunyasi katika dimba la Manungu Turiani pale mkoani Morogoro walishinda magoli 4-2, wakati Dodoma Jiji Football Club katika uwanja wao wa nyumbani walishinda magoli 2-1. Comeback ya kibabe wakiwaduaza ndugu zangu kutokea pale Mkwakwani Tanga, Tanzania, Coastal Union, ushindi wa magoli 2-1. Licha ya hayo yote, wako vijana mbalimbali katika kikosi hiki cha Dodoma Jiji. Yuko hapa vile vile kocha Melis Medo ambaye ametokea kwenye kikosi cha Coastal Union akifundisha kikosi cha Coastal Union, lakini yuko pale Adeyum Saleh Ahmed kutokea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, amewahi kukipiga humo. Yuko pale Gustav Simon pia amewahi kukipiga kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Wapo wachezaji wengi, kapteni wa zamani wa kikosi cha Coastal Union Mtenje Juma Albano, na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji waliopo kwenye kikosi hiki cha Dodoma Jiji. Sasa ni wakati wa mwalimu Melis Medo kwenda kuzungumza na walima zabibu hawa ambao jukumu lao si kushika majembe bali ni kutumia miguu yao kuhakikisha wana Dodoma wanapata furaha ya aina yake. Hakuna jambo lingine lolote wanaloweza kuwafurahisha wana Dodoma zaidi ya matumizi ya miguu yao na kuhakikisha kwamba wanabadilisha zile nafasi wanazotengeneza kuwa magoli. Wanakwenda kuumana na Lunyasi ambaye mechi yake ya awali wamembugiza Mtibwa Sugar katika uwanja wake wa nyumbani Manungu Complex kwa idadi kubwa ya magoli. Moja ya mchezo uliozalisha magoli mengi zaidi katika raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo kwa dakika zake 90 za kawaida ukizalisha jumla ya magoli 6. Huo ndio mchezo uliozalisha magoli mengi zaidi katika kikosi ama katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwenye wiki yake ya kwanza, ukifuatiwa na mchezo wa kustaajabisha baina ya kikosi cha Azam FC dhidi ya Kitayosce Football Club uliochezwa katika dimba la Chamazi baada ya ushindi wa magoli 4-0 ambao Azam FC waliupata katika mchezo uliohudumu kwa si zaidi ya dakika 20 za mchezo huo baada ya kutamatika kutokana na sababu za kikanuni. Mchezo mwingine ni miongoni mwa michezo uzalisha magoli mawili kwa maana magoli matatu ni mchezo ambao uliwakutanisha hawa Dodoma Jiji wakiumana dhidi ya Coastal Union. Coastal Union walikuwa kwanza kutumbukiza mpira katika nyavu za Dodoma Jiji, lakini baadaye comeback ya kibabe ikawarejesha mchezoni na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Hapa ni katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Uwanja huu uliotumika mashujaa kutangazia umma enzi hizo za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere 9 Disemba, kutangazia umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla kwamba Tanganyika imepata uhuru wake. Ndio una jukumu la kuwakutanisha vijana hawa wa Dodoma Jiji wakiumana dhidi ya wenyeji wao Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Wekundu wa Msimbazi Simba, bingwa mpya wa ngao ya jamii ya msimu wa mwaka 2023. Tutarajie mechi ya namna gani? Ni jambo ambalo tunasubiri. Wako hapa kina Collins Opari baada ya dua Katika jambo lolote, cha kwanza ni kumtanguliza yeye Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, yeye mwenye utukufu, mtoaji na mtoaji, na yeye ndiye anapaswa kutangulizwa kwa jambo lolote lile na hata hitimisho lake. Basi kwetu sisi tunasema ukianza unasema bismillah, na unapomaliza pia unasema alhamdulillah. Tunaweza kuthibitisha hilo kama ambavyo wanaanza mazoezi haya baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Sasa ni jukumu la mawaidha kutoka kwa mwalimu wao mkuu raia wa Marekani Melis Medo, mwenye jukumu la kuwaeleza sasa kwamba tunakwenda kuanza maandalizi ya kwenda kumkabili Lunyasi. Tunakwenda kuanza maandalizi ya kwenda kuwakabili moja ya timu bora zaidi barani Afrika, timu inayoshiriki michuano ya ligi ya mabingwa, timu inayoshiriki Super Cup, miongoni mwa zile nane kubwa barani Afrika. Sasa maandalizi yetu lazima yawe kabambe kweli kweli. Hatuchezi ligi ya mabingwa, hatuchezi Super League, lakini tunacheza dhidi ya timu inayocheza ligi ya mabingwa na Super League. Hapana shaka tunapaswa kwenda kucheza mchezo wa aina ya mashindano haya, Super League pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa ni Dodoma Jiji. Unamshuhudia Emmanuel Joseph Martin, nyota wa kikosi cha Dodoma Jiji aliyewahi kukipiga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans enzi hizo, naye anajua matokeo yake ya mchezo dhidi ya Simba, anaelewa ugumu wa mechi hizi kubwa baada ya kucheza mechi za kimataifa katika miongoni mwa mechi ambazo alikuwa anaitumikia kikosi cha Young Africans. Majukumu yaliyopo kwa wakati huu ni chini ya mwalimu msaidizi Kasim Liogope. Yeye sasa ndiye anayechukua mikoba ya kuhakikisha anawacoach vijana hawa, hususan katika yale mazoezi ya awali, mazoezi ya viungo, ambayo jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia kimbinu, fatigue, fiziki na kila kitu kuelekea kwenye mchezo hapo kesho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika ile wiki lake la pili mara baada ya utepe wake kukatwa pale Tanga na mchezo wake wa awali wa ufunguzi kuchezwa kule katika mkoa wa Mbeya kwenye dimba la Highland Estate, ambapo wenyeji Ihefu Sports Club walipoteza goli 1-0 na kumfanya Elias Maguri kuwa mchezaji aliyefunga goli la kwanza kwenye ligi kuu kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Hapa ni Uhuru Dar es Salaam. Hapa ni katika ardhi ya Rais Samia, ardhi ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Kesho vijana wake wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa kuwaalika vijana kutokea manispaa ya Dodoma, Dodoma Jiji Football Club. Utakuwa mchezo wa aina gani? Naitwa Alhaji Zuberi Mpota, niko na Jackie Kivoice. Natumia nafasi hii kukualika utazame mazoezi haya ya vijana hawa walimazabibu wa manispaa ya Dodoma, Dodoma Jiji. Karibu sana.